Karibu sana katika awamu yetu ya mwisho, kitengo cha Ilikuwaje, na siku ya leo niko naye Plezdent Kingstone.
Ah, unachocha Masawe.
Hey, Plezdent Kingstone.
Ndo mimi hapa.
Ah, hiyo iliweza wailai. Brendah Jons nakwambia, na si mzungu lakini anaitwa Brendah Jons. In town.
Ni majina ya usanii.
I know, eh? Brendah, how are you?
I'm good.
Karibu sana kwenye kitengo cha Ilikuwaje, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana.
Plezdent Kingstone ndio nani na alikujaje?
Manze. Plezdent Kingstone ni mtoto fulani wa Mama Kingston.
Okay.
Yes.
Nani alikuja na hiyo character?
Imagine ilikuwa just random.
Okay.
Nilikuwa tu nafanya video zangu kawaida.
Okay.
Sijui nilisikia jina Kingston wapi.
Kingston Town.
Hata sijaisikia hiyo. So Kingston alikam tu, mi nikacheza naye.
Okay. Okay. Msikilizaji, Brendah Jons ni, nitakuitaje, ni mwigizaji na ni mcheshi vile vile, na unajua it's a male dominated industry. So wakati ambapo unapata mwanamke ambaye anajaribu pia ucheshi, tunawashabikia zaidi, na ndio maana nimemuita leo kwenye kipindi.
Sana.
Kama hujaweza kumuona basi ingia kwa YouTube, kuna YouTube channel yako ambayo inaitwaje?
YouTube iko. Brendah Jons.
Brendah Jons, uweze kuona huyu Plezdent Kingstone. Yaani kwa ufupi ni jinsi tu ambavyo watoto wa kisasa wanavyo yani tulivyo, yani watoto wa kisasa ni wavivu.
Wanazembea tu. Lakini pia sisi tulikuwa hivyo hata kitambo.
Kingston, mi class 5 nilikuwa naweza kupikia family nzima by the way.
Si kila mtu alikuwa kama wewe.
Okay, lakini kisasa anaona kwanza akiingia jikoni ni kama umemwadhibu zaidi.
Kweli, yeah.
Okay, ndio huyo Kingston sasa.
Ni Kingston.
Anyway, baadaye kidogo atakuwa, in fact you'll have to do it, eh? Kwa ule mtu ambaye hajawahi sikia aweze kusikia vizuri.
We will do it. Yes.
Hebu tufanyie hiyo skit ya Plezdent Kingstone.
Hata nimeipost tu juzi, so I think nakumbuka vizuri.
Really?
Aya. Anayeingia sasa ni Plezdent Kingstone. Anayeingia sasa ni Plezdent Kingstone. Ndio umeamuka? Saa 7 saa hii Kingston ndio umelauka. Na huna adabu. Na unakuja umefanya hivi macho. Uijua vile umelala. Kingston, ikazi ya PS ingekuwa inakulipa. Ungekuwa ushanunulia ka 60 by 100 hapa leo, ningekuwa nimesimamisha mansion yangu hivyo. Ningekuwa mama anajiriga sana hii mtaa. I think that's the most sarcastic thing I've ever done in my life.
Lakini seriously, do you know it's true? Ni hivyo tu.
Just like that.
Alilala 2 a.m. akiwatch PlayStation. Eh?
Akicheza PlayStation. Na naamka saa 7.
Wow. How are you raised, Brendah Jons? Umekuzwaje?
By my grandmother.
Okay.
Yes, it's the, I don't know, it's the best thing ever. I'm super grateful.
Okay. Mama, baba walikuwa wapi ndio nyanyako akuchukue na kukukuza?
Ilikuwa ile system ya ushago, mama ameenda Nairobi kuhustle, unabaki na shosho.
Okay. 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 Kwa muda gani?
Yes, I'm also a single mom's child. Yes.
Oh, okay. What happened? Kuliendaje?
Ni ile tu unajipata unanga mama.
Ati ni ile unajipata unaga baba.
Lakini mnajuana, lakini hakuangi.
Wewe unaongea na babako, mshawahi kukutana mka?
Yeah, we were good friends before he passed on a few years ago.
Oh, sorry. Okay, kwa hivyo mlipatana mkazungumza.
Yes.
Ulimuuliza kwa nini alimwacha mama? Ilikuwaje na mama wakatengana?
Hapana. Sikumuuliza.
Okay, babako like.
Tulikuwa tuna create hiyo relationship, then a few weeks later he just got a car accident.
Oh dear. Na mama naye ushawahi muuliza ni kitu gani kilitokea kati yake na baba?
Yeah. Mama. Nimemuuliza. Kikuyu mothers will never tell you.
Alifungua roho. Really?
Wacha maswali wewe.
Really?
Yeah.
Kwa nini?
But that's normal for moms.
Okay.
Yeah.
Afungui roho.
Ah.
Wewe ndio mtoto peke yake ama una dada zako, ndugu zako?
Na dada mdogo.
Okay. How old?
She is 15.
Okay.
Yes.
So maisha ilikuwa vipi kukuzwa na your grandmother?
The best life I would have ever asked for, definitely, because nimejua kupika, nimejua kujitegemea, because you know shosho si mom.
Okay. Okay.
So she's just raising you.
Lakini unajua shosho ndio anaharibu watoto zaidi, maanake anakutendekeza.
Hapana. Sasa shosho yangu hakuwa huyo.
Okay.
No, no, no. I think part of Mama Kingston is my shosho.
Okay.
Shosho yangu ilikuwa nakutandika vita, unashangaa we ni nani.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwamba kutokuzwa na mama kuna kitu pengine unakosa maishani kwa sababu uliweza kukosa mapenzi ya mama utotoni mwako?
Hata nikikosa mama, I still had a mother figure. So I don't feel like I missed anything. Although I missed my mom physically, not being there. But of course, alikuwa nakuja holidays, nakuja Nairobi holidays.
Okay. Yeah. Okay.
But yeah, I had a mom with my grandmother. She's always been my mom until today.
Okay. Officially ulikuja Nairobi mwaka gani?
Officially.
Ukaanza kutusumbua hapa na Jons, Brendah Jons.
Brendah Jons.
Nilikuja 2015.
Just the other day.
Imagine, juzi tu.
Unajua kuvuka barabara?
Najua zote.
Okay.
Yes.
How was it jamani, safari yako ya kwanza kuja Nairobi na kuanza kuishi ilikuwaje?
Ikuwa ngumu sana because nilikuwa nakuja so much oftenly. Plus niligrow ya Nairobi for some time when I was small, then sasa nikaenda ushago.
Okay. Okay.
So ikuwa ngumu ati naona mataa nashtuka, no, it wasn't that bad.
Okay.
Unaona long buildings unasema, "Oi, huku ni wapi?" No, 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 no. It wasn't that bad.
Okay. Inakuwaje ulichukua accent ya Kikuyu kufanya skits zako?
I think ni ile tu I'm Kikuyu. I'm half Kikuyu, half Taita.
Okay.
So, but the Kikuyu dominates more.
Oh, no wonder.
Not even no one.
Okay.
But I think the Kikuyu ina dominate more because my mom is Kikuyu, Shosho is Kikuyu.
Yes.
So I think nilichukua what I'm comfortable with. Although I can do many more accents, but I think Kikuyu is, yes, yeah.
Kikuyu ndio uko comfortable nayo zaidi. So umefanya ilikuwaje kujipata na we ni mcheshi, ilikuwaje?
Nimekuwa tu ka funny girl since nilikuwa mdogo. Actually, I think when I was around 6, I used to say I want to be Miss Nigeria.
Okay. Okay.
Nilikuwa na watch hiyo pageant and then I used to love the way that she could say Miss Nigeria. So I used to imitate her and nakuja kama nimecatwalk.
Yeah.
So I knew I would end up somewhere in entertainment in my life.
Okay.
So being a funny girl growing up, guys would tell me, si uende ujaribu zile nini stand up comedy. But I never thought stand up was a thing for me. So nikiwa campus first year, I saw kina Njugush were doing the online videos, kina Seth Gore, nikasema, hey, kwani mi ni nani? Let me jaribu, I never know where this goes. But I was just doing it for fun.
Okay.
It wasn't that I thought it would be a career.
Okay. Si ati ni kitu unafanya tu kabisa.
Mm-mm.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumeweza kuona katika vipindi tofauti, maanake wewe ni mwigizaji, tumekuona real?
Yeah. House Helps of Kawangware, yes.
Okay.
Kina Auntie Boss, wapi kwingine?
Role yako ni gani?
Suna Johnny. Nilikuwa, I don't know why, but roles zote mupewa zinakuanga za mwenda wazimu, but it's okay.
Okay.
Maybe kuna kitu anaona mimi sioni.
Yeah.
So yeah, I think for most roles nimekuwa nikipewa the psycho chick, which I'm able to play quite well.
Okay. Okay. How was that? How is that?
Very much fun. I actually miss myself in front of the cameras many times.
Inakuwaje uliacha kwani?
Just happened. I think when you get to social media, guys think you've made it, so they don't just call you for roles, which is really pretty much okay.
Okay.
Maybe they are scared of the payments.
Okay.
How do you know?
Unasema umeogopa, wamekuona kwa social media inakuwa ngumu kupata simu na kupata kazi.
Wanasema huyu ni brand.
Uliingia ucheshi mwaka gani, Brenda?
2016.
2016. Oh, it's just the other day.
Yeah, nilikuwa tu campus kwa ka hostel.
Miaka 3 tu. Na umekuja? Okay.
Lakini nime struggle. I think watu wamenijua hii mwaka.
Okay.
But nimekuwa nikifanya hizo miaka zingine.
Unajirekodi tu unaweka kwa social media.
Yeah.
Shortly utakuwa unatuelezea jinsi ambavyo unaweza kupata pesa kupitia social media, maanake kuna mtu anakusikiliza sasa hivi. Utoe tu vidokezo how you can be successful kupitia mitandao ya kijamii. Okay.
Yeah.
Irene ukiwa Kayole, good morning. Afternoon.
Afternoon, Masawe.
Mambo vipi dadangu?
Poa sana Jabel.
Swali lako Jaber.
Hebu napongeza mgeni.
Okay.
Ambie karibu kwa show. Yeye ni mgeni hapo show. Najua show ni hot hot, moto moto.
Asante, tuko pamoja eh?
Ah,
Ozil ukiwa Lugari.
Hey, Maureen.
Mambo
Niko habari ya studio ya Radio Jambo.
mzuri kabisa, wasemaje?
Nakwambia niko fine. Salamia mgeni kwa studio kwanza, Brenda.
Nimesalimika sana.
Asante. By the way, kwanza mi nataka kukucongratulate kazi nzuri ambayo unafanya, pia Mungu azidi kupa bidii. So nilikuwa na swali nitaka kuuliza Brenda. Wakati ambapo kwa maybe kule kazini kwako ni challenges gani unapitia hapo kwa show, especially ukikumbana na wale jile mijamaa mafisi jile, ni challenge gani wewe unakumbana na? Alafu swali la pili, through hii career yako umeempowerje mavijana kutoka kwa kaunti yenye unatoka ama kwa hii part of the Kenya, especially ma youth kama kina Olviji na kubwa kutoka Lugari hapa Manyonyi?
Okay.
Asante. Guka na wasikiliza, tuko naye hapa Maureen.
Safi, tuko pamoja. Ken Bogo ukiwa Murang'a.
Ni Ken Mbogo hapa hivi.
Niambie.
Okay, habari yako mgeni?
Niko salama kabisa.
Wakati mimi nakutazama kwa TV nafurahia sana.
Asante.
Na mtu akitaka kuingia, okay, mimi ni cheza filamu eh. Mtu anafanyaje kuingia kwa filamu kama mimi nilikuwa na hiyo talent nikikosa mtu wa kuambia.
Okay. Sawa sawa.
Okay. Radin ukiwa Eldoret.
Halo, habari ya Masawe?
Nzuri.
Salimia mgeni.
Nimesalimika sana.
Mimi ni shabiki wake kabisa, huwa nafuatilia vipindi zake, huwa ananifurahisha kabisa.
Okay.
Asante.
Ni kumpongeza tu, ashikilie hapo hapo.
Safi, tuko pamoja.
Asante.
Aizo ukiwa Tongaren, samahani, Rashidi ukiwa Isili. Anyway, napenda vile Olvina ameweza kuuliza kwa hii industry ya ucheshi ni vipi ambavyo umeweza kuempower vijana katika kaunti unayotoka?
Kaunti yangu nime not exactly wacheshi, but nimeweza kuinua vijana wenye wako na other talents, kama kuimba.
Okay, kama gani?
Kuna kijana ambaye amekuwa akiimba kwa like miaka ngapi?
Oh.
4 sasa.
Okay.
Juzi nimeweza kumpeleka studio na nikampatia mtu ambaye anaweza kammentor and najua atakuwa something.
Okay. Okay.
Yeah.
Changamoto unazopitia, by the way, because you know hii ni industry very male dominated.
Yes.
Okay.
I think the biggest challenge ni wakati unapata watu wanataka kulala na wewe ndio labda wakusaidie. Especially nikianza nilikuwa na hiyo challenge. Sahii nimefika mahali niko a bit stable, so I'm okay.
Okay. Okay. Okay.
But nikianza nilikuwa na hiyo challenge ya if you want me to help you, unipatie mwili wako.
You, yeah.
But of course challenges zingine ni gani? Unapata mtu
Were you ever compromised?
Never.
Okay.
I've never done that.
Okay.
Yes, I think nikiwa na shosho yangu nili get so many qualities of kujichunga. Alafu nikikuja my shosho made it clear. Ukienda Nairobi, jua Nairobi si ya shosho yako.
Nairobi ni town.
Nairobi ni town. Hakuna mtu wenu huko. Kila mtu ako vile watu na watu wakitembea tao hivi, kila mtu ako shughuli zake. So pia wewe enda ukuwe shughuli zako.
Okay.
Yeah, so I think another challenge ilikuwa umefika hapa hujui what comedy is. We unafanya for fun. Kuna watu wanafanya for business. So unaweza pata kazi, uambie mtu niseme aje nikienda hii mkutano, atakwambia nitakuongelelea. Akienda anachukua hiyo kazi, unabaki kama una kazi.
Okay. We?
So hizo ndo challenges I think so far.
Ulioshwa?
Mbaya.
Yeah?
Ama unaenda mkutano, wewe you are just new, unaambiwa unapewa 40,000, labda the job ilikuwa worth 200,000. Wanakula pesa yako. Because no manager.
Huyo ni manager ama ni nani? Okay.
Ile time kama huna manager. Unajua at first unafanya for fun until una notice kuna watu wanakuona.
Okay. Yeah. Yeah.
Ukitoa mkutano wa pesa unaambiwa uko peke yako. You're just young, you do nothing.
Okay.
Umefika pale unaambiwa job ni 40,000. 40,000 inaku excite.
At the time, eh?
Yeah, hata 10,000 inakuwa so much money for you na uko campus. So yeah.
Okay. Kuna msikilizaji mwingine anaitwa Ken Mbogo alikuwa anauliza iwapo mtu ana kipaji cha uigizaji anaweza kuingia vipi?
Auditions.
Okay.
Hiyo ndio siri, hakunanga shortcuts. Because sababu unapata watu wanakuandikia messages kwa DM, please ni connect, please ni connect. Ujui uta connect mtu aje na ujui anafanyanga nini. So the best thing inakuanga auditions. Enda ujichallenge uone. Ziko Facebook, ziko Kenya National Theatre, kila mahali.
Yeah.
I think sisi tulichomwa najua sana Kenya National Theatre tukitafuta auditions tukiwa campus.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Wow. Wazazi wengi huwa wanafikiria kwamba kuna kazi zingine hazina pesa, ni kupoteza muda. Umesomea nini campus, by the way?
Film production.
Film production. So mzazi anashangaa, seriously, unaweza kutafuta kitu solid ya kufanya. Mama mzazi, nyanyako anasemaje kuhusiana na kazi yako unayofanya sasa hivi?
I think sahi they are the biggest fans I have.
Okay.
My family ndio wananisupport sana, wako na mimi everywhere. At first, of course, as every other family, walikuwa against it. Walikuwa wanasema, hiyo sasa ni kazi gani? Si hata ufanye business, usaidie family companies ama kitu kama hiyo.
Yeah.
But of course, I had to prove myself. Nikawaambia, you know what, hata hii pia ni job, inalipa watu wengine, you understand? So ilikuwa ile hawa understand aje ati utakuwa una record vitu na simu yako na zinakupatia pesa, utakuwa unaenda kwa TV unalipwa. Alafu unajua, I think hizo siku ilikuwa kazi ya TV si kazi. Kazi ni kukua wakili, kukua daktari.
Daktari, mwalimu na kadhalika. Ndio.
Lakini nili have to prove myself.
Wamesha ku accept, eh?
Sahi sasa wanakuanga my supporters.
Okay. Wameku accept kulingana na umaarufu ama kulingana na cheti, cheki, samahani. Kulingana na kwa jinsi unavyotekeleza majukumu yako mwisho wa mwezi.
Naona kama ni zote.
Gani na uzito?
Niko able kuprovide.
Okay.
At least shosho anajua anapatanga pesa fulani every week.
Yes.
Pia my grandfather wanajua.
Unamsort.
So I think hiyo pia ile excitement ya tumeenda mahali nasalimiwa, kumbe tunakuanga na celeb kwa familia.
Yeah. Wanafurahi.
Yeah. So I think ni zote tu.
Okay. Ucelebrity umekuingia kichwani, maanake wengi anapopata maarufu kidogo, anajulikana kidogo, anaanza kusumbua tu mjini.
Hapana.
Okay.
Mimi nimekuwa from the church. So I think Mungu mbele, alafu vitu zingine baadaye.
Okay.
Yeah, sijawahi kubali celebrity niingie kwa kichwa. Yeah.
How do you stay humble?
I pray.
Okay.
Yeah.
Wow. Mmesikia?
Naomba sana.
Tuombe.
Sana.
Oh, President Kingstone anaombaga.
Mimi ni preacher, actually.
Okay. Oh, really?
Yes, I am a preacher.
No way.
I am.
Una preach wapi?
Kanisani, anywhere I go. I do evangelisms. Yes.
Okay.
Yes, kama siko social media, niko kanisani, missions, in people's homes.
Wow.
That's what I do.
Umeolewa? Okay.
Hapana, I'm only 22 years.
You're kidding me.
I'm not.
Wow. Okay. I'm your auntie.
Are you?
You know, it's funny how Brendah Jons amjui Mbilia Bel.
Sijaisikia.
Kwani watu wa nyumba nyusikia nini?
Mashete.
Mashete.
Mugithi, Samidoh.
John De Mathew.
Samidoh.
How can you not know Mbilia Bel?
We, sisi tunasikiza mwendo wa ihinya yoha.
How?
We, hizo ndo zetu sisi.
Hey. President Kingstone in the house. Kuna watu wanasema jamani, unaweza kuongeza kengine ka President Kingstone itaweza sana. Saibu Mbugu na kuona, asante sana.
Tuongeze kengine, tutasema nini ya Kimasawe?
Over to you.
Masawe, wewe ndio uliamua kuniita huku leo na hata hujanipatia chai.
No.
We, hata maji. Mtu anapatiaga mama yake maji at least. Lakini wewe nimekuja hapa, wewe ni kunichekesha tu, unanianika huku kwa Radio Jambo. Masawe, hebu mtu aujue wewe ni mtu ako na heshima yako. Mtu anapatiagwa mama chai.
Okay. You know, uliposema you're 22, I don't know why I thought you're way older kwa sababu ya jinsi ambavyo unafanya skits zako, like this mother anataka mtoto akuwe na adabu fulani. Yeah, so inakuwa ngumu. Oh, okay. Pleasantly surprised.
I think kila mtu hufikiria I'm older than my age.
Si ndio, eh? Yeah, kwa sababu ya skits zako, eh?
Not even skits, even my normal life and how I live. Sijui kama nishai behave my age ever.
Okay. Wow. Maturely.
Yes.
Okay. Yani ukomavu fulani.
I think mtu akikuwa na shosho yake, unakuwa way ahead of your age.
Okay. Na kusikia sana unamtaja shosho shosho. Kidogo kidogo, yani ngumu sana kusikia unamtaja mama. Ina maana kwamba unampenda bibi zaidi kushinda mama.
Lakini hapana.
Okay.
Mama yangu ni mama yangu.
Yeah.
Lakini mama ako abroad.
Oh, really? Okay.
So nimekuwa na shosho sana.
Aliolewa?
Hapana, kazi tu.
Okay. Okay. Mbona hujamfuata
Mimi niko na career yangu hapa.
Kenya?
Niko na maisha yangu hapa.
Okay. Wow.
Ningekuwa mdogo labda ningeenda, lakini sasa nishajua mimi ni nani, kile nataka kufanya. So yeah.
Okay. Unasema unapata pesa kupitia mitandao ya kijamii. Pengine tu ungedokezea, maanake vijana wengi tuseme kweli ni kwamba wanatumia mitandao ya kijamii lakini si njia sawa. Okay. Wewe how have you managed to get it right na kwamba unaishi kupitia mitandao ya kijamii?
Kabisa mimi nafanya full time online.
Okay.
Na I think kukuwa na team ni kitu ya maana sana. Kukuwa na team, like vile niko na manager J Blessing, niko na people wananisupport. Ni vizuri sana kukuwa na a team yenye inakuhold. Also I think of course maombi, na pia unajua zile deals unafanya. Kama ukiitwa mkutano usiende peke yako, kuwa na ujuzi. Tumefanya Centonomy classes zenye zinatufunza mambo ya biashara, biashara ya online. Si ati ufanye tu biashara kama una ujuzi. Ni vizuri kuwa na hiyo ujuzi. So vile una earn pesa online ni kupitia, nitasemaje na Kiswahili, endorsements.
Okay.
Hiyo ni kama kampuni inakuja, let's say unakuwa influencer.
Unakuwa influencer.
Kampuni inakuja inakwambia tunataka utuuzie hii product kwa social media, alafu sisi tutakulipa hii pesa.
Okay.
Yes.
Wow. So pesa, hela unazopata inabidi unagawanya pia na timu yako. Kwa hivyo mark inakuwa juu zaidi. Ina maana kwamba kuna wakati mwingine unapoteza pesa kwa sababu labda client budget yake sio kubwa zaidi. So you have to consider timu yako, so inakuwa ni ngumu. Okay.
Kwa sababu pia kuna camera person anafaa kulipwa, because kama kuna mtu ananifollow sana, amenotice recently quality ya video zangu imebadilika because nime invest in cameras, nime invest kwa lights.
Okay.
So ukigrow pia vitu zako zina grow.
Zinabadilika. Okay. Wow. Unajiona wapi miaka 5 kutoka sasa jamani?
Naomba nikuwe na TV show. Pia naomba nikuwe kwa wokovu wangu, nimekuwa at least nimekuwa kola.
Okay.
Hiyo pia naomba ifanyike.
Wow.
Sisemi marriage ni kitu naona, sio ni ndoa.
Ever.
Not ever.
Okay.
Maybe baadaye kabisa, lakini for now nataka tu ku focus na mimi, career na my salvation.
Okay.
Yeah.
Wow. Umemweka Mungu mbele. Very impressive, eh?
Yes.
Dadako mdogo yuko wapi?
Kwa high school, kwa form 2.
Okay. Ndio unaishi naye ama anaishi na nyanya nyumbani?
Kwa boarding school.
Okay.
Lakini akifunga shule anakuja kwangu.
Nairobi. So we ni kama mamake?
Yes, tuseme hivyo.
Okay.
Lakini mi bado ni dada yake.
Okay.
Nampatia freedom yake kuona marafiki, kila kitu.
Ndio. Okay. Maneno yako ya mwisho kwa kijana tu kama wewe anakusikiliza, unaweza kumwambia nini?
Ndasema na kizungu kidogo tu.
Okay.
Life is not a rehearsal.
Okay.
Kama uko na chance ya kufanya kitu leo, ifanye tu. Because hakuna mtu ako sure kesho ataamka. So kama uko na chance ya kufanya kitu leo, ifanye. But fanya na kama uko na wisdom. Usifanye kitu hivi hivi.
Fwa. Okay.
Fanya kuwa tu na wisdom na ukumbuke life si rehearsal. Usizembee, usikuwe Plezdent Kingstone.
I know.
Kuwa chap chap.
Usikuwe Plezdent Kingstone.
Like I said earlier, hii Nairobi hakuna mtu wenu.
Okay.
Hata kama anti yako anaishi hapa, hakuna mtu wenu. Hata kama uncle yako anaishi hapa, kumbuka uko peke yako. I think ile kitu imenisukuma life yangu ni kujua what if family yangu yote leo wadai, nitabaki na nani? Si najitegemea na have kuli hivyo leo.
Yeah.
Yes, but usisahau kwenye umetoka still.
Okay. Oh, wow. Mmesikia? Life is not a rehearsal.
Yes, it's not.
Unachotakiwa kufanya sasa hivi unakifanya sasa hivi. Jua kwamba uko peke yako, ni wewe wa kujitegemea. Okay? And make Kenya a better place.
Yes.
Okay. Brendah Jons.
Yes.
By the way, jina yako kamili ni?
Brenda Johnson.
Tukitoa Jones. Tukitoa tu Johnson.
Brenda Johnson.
Oh, please.
Gathoni.
Wait, oh, okay.
Yes.
Brenda Wagathoni, mamake Kingston. Anyway, thank you Brenda kwa muda wako. All the best kwa kila unachofanya katika mitandao ya kijamii na tutakufollow.
Asante.
What's your handle?
Asante. Brendah Jons everywhere.
Brendah Jons kila mahali, Twitter, Insta, Facebook.
Yes.